Mzee niambie.
Safi, inakuwaje?
Ah, budi kabisa mzee.
Mchana uvipi? Upo poa?
Da, sana tu sijui wewe.
Nipo hapa nataka tuongee mambo ya siasa, tunawafuatiliaga.
Ah, mzee kiufupi nikwambie ndio nayafuatilia.
Sasa kuna huu uongozi ngapi umepita hapa, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka saizi ya sita hii. Unaongeleje kuhusiana na hizi awamu zinazopita zinakaeje hivi?
Kwa sababu mi awamu hizo za moja mpaka ya tatu pale sikuwepo.
Eh,
Labda tuseme tu tuongelee kuanzia awamu ya nne pale mpaka hapa ya sita hapo. Kuna machache nitaweza nikakwambia.
vipi kuhusiana na hapo? Awamu ya nne ilikuwaje ile nini?
Awamu ya nne bwana si ya mzee Jakaya Mrisho Kikwete.
Ilikuwaje?
Mzee ile pale ile bwana ile kila mtu nahisi aliipenda, uongozi wake aliupenda ule.
Kwa hiyo nataka kumaanisha yule rais alikuwa anashusha sana mizigo na tuliipenda ile, tulikuwa tunapokea ile mambo ya juu, tunasema hela zilikuwepo nyingi, ndio hivi.
In short, kipindi kile hela zilikuwepo mzee. Sasa wewe utaachaje kumsifu yule nani Kikwete? Kikwete lazima asifiwe kwa sababu hela zilikuwepo, yani tulikuwa tuhangaiki kivile.
Huo hapo ni uongozi wa awamu ya nne. Vipi kuhusiana na uongozi wa tano unaendeje?
Uongozi wa tano bwana ulikuwa vizuri, japokuwa tushampoteza mheshimiwa bwana Joseph Pombe Magufuli.
Sawa, lakini vipi sasa uelezee uongozi wake ulikuweje ndani?
Uongozi wake in short ulikuwa ni mzuri, japokuwa watu wengi walikuwa wanasema eti vyuma vimekaza, vyuma vimekaza, eti hela sijui ngumu sijui nini, ila in short mimi nasema ule ulikuwa ni uongozi mzuri sana uliotufanya sisi tukafahamika, yani katika Afrika kiuchumi. Tulikuwa yani kuna uchumi ambao yani ulikuwa haueleweki, yeye katutoa mpaka kwenye uchumi wa kati.
Ehe, huu hapo ni uongozi wa awamu ya tano. Vipi kuhusiana na uongozi wa awamu ya sita ambao ndio sasa?
Da, hapo kwenye uongozi wa awamu ya sita hapo kuna mengi mengi mengi, kuna mengi ambayo yani mama anayafanya yani ni kinyume kabisa, wananchi wengi nahisi hawayataki.
Haya mambo mengi ni kama yapi? Maana inatakiwa unatueleza na sisi tunaelewa mambo mengi vipi. Mbona anafanya vitu vingi vizuri anasema.
Da, hivyo vitu vingi vizuri nahisi wewe ndo unavijua, ila kwa upande wangu mimi ni mengi sana anayotufanyia mabaya. Mfano wananchi wengi sana wanalalamika, wakulima yani wakulima katika mikoa mingi ya wakulima wanalalamika sana kuhusiana na hili swala la mbolea, pembejeo za ukulima, yani ni shida, yani ni shida.
Lakini mbona kuna wengine wanasema hivi mama ndo anafanya vizuri, hamna uongozi mzuri kama wa kwake.
Ah, kwangu mimi yani hakuna uongozi wa mama yani ni haufai.
Kwa hiyo unataka kutuambia pale kwenye uongozi wa mama pale hamna kitu pale, hamna uongozi pale.
Sio uongozi upo kwa sababu gani? Hakuna serikali ambayo haina uongozi.
Lakini kwenye kwake pale inakuje?
Yeye yani yeye kama yeye, ndio maana mimi nasema yani sitoacha kumsema yeye kwa sababu yeye yani anachukulia mambo yake yani mengi yani baada ya kuwajali wananchi, naona yani mambo mengi anajali yani yeye kama yeye ana ubinafsi.
Huyu hapo ni yeye, sio uongozi wake. Vipi kuhusiana na uongozi wake na serikali yake kiujumla ambayo inafuata ni wabunge, watu mawaziri. Tuje kwenye wabunge, mbunge kama wa wilaya vipi anachokifanyia na yeye ni kama rais au vipi?
Hapana, mbunge wa wilaya yani kuna wabunge wengi tunaona kabisa kwenye vyombo vya habari wabunge wengi yani wanafanya mazuri kwao, lakini sio huyu rais wetu. Huyu rais wetu bwana mama anazingua yani.
Vipi kuhusiana na mbunge wa wilaya yako wewe anafanya vipi? Na yeye anafanya sivyo?
Hapana, mbunge wa wilaya yetu in short, yani anafanya mengi mazuri ambayo wananchi wanayapenda.
Ni vitu gani vingine ambavyo anaweza kama amefanya au unaweza ukatuambia jinsi vitu ambavyo amefanya mbunge wako na unamsifia kivipi?
Kuna majengo ya serikali ameyajenga katika yani mikoa, katika mkoa wetu, pia miundombinu ya barabara, maji, zahanati na kama hivyo, yani mengi.
Kwa hiyo sifa kwake ziende kwake, lakini vipi sasa, kwa nini wabunge wanafanya vizuri lakini yeye rais hafanyi vile, wakati wabunge ndio wenyewe wanaomshauri nani? Rais.
Ndio maana mwanzo nilisema yani rais ana ubinafsi, labda inaonekana anaangalia kwao, sio kwa wananchi wote, anaangalia yani kwao, kwa upande wao.
Unataka kutuambia rais wetu huyu anaangalia mambo ya kikwao ya Zanzibar inavyoenda, lakini sio ndani ya yani Tanganyika inavyoenda.
Yani hiyo kila mtu nahisi atakuwa na maana hiyo, yani atakuwa anamaanisha hivyo, kwa sababu huwezi jua yani wewe kwa mfano yeye ni rais wa Tanzania nzima, si ndio?
Eh.
Sasa yeye mambo mengi anayoyafanya yani ana base sana yani kutoka yani nje, anaomba mikopo ya nje, wakati Magufuli wetu hakuwaga hivyo, hakuwa hivyo Magufuli.
Bwana, kuna hapa hivi kuna huu uongozi wa Samia au ya awamu ya sita na huu uongozi wa Magufuli. Ni rais yupi hapo unaweza akitaka kupita tena, fanya kama wote wapo, akitaka kupita tena unaweza ukamchagua na ukampa kura yako?
Mimi ni Magufuli. Yaani moja kwa moja Magufuli mimi anachukua kura zangu mimi. Nipo lazima nipige kura mara mbili mbili mradi apite Magufuli, lakini sio huyu mama.
Lakini rais wetu huyu mbona anafanya vingi? Unasikia hapo karibuni hapa ameshoot movie, anaonyesha mambo ya utalii na vitu kama hivyo. Wewe vyote hivyo huoni kama amefanya kitu?
Yale pale yale mimi naona yalikuwa ni maslahi yake yeye. Kwa sababu gani? Kwenye ile walikuwa naita sijui Royal Tour, sijui ile Royal Tour. Sasa ile pale mimi nahisi kabisa yani maana nimeifuatilia sijaona viongozi wengine zaidi ya yeye na yule mzungu. Sasa yule mzungu ana maana gani yule?
Na kuna haya masuala ya tozo yanavyoenda hapa nchini, wewe unaongeleje haya masuala yanavyoenda?
Hapo mama ndo kazingua kabisa yani, kwa sababu mwanzo yani mfano ukituma 10,000 haukatwi zaidi ya 1500. Sasa hivi ukituma 10,000 M-Pesa kwenda kutoa unakatwa zaidi ya 1500, ina maana unakatwa 1800 nzima yote inaishia yani serikalini. Ina maana sasa serikali wanachukua hela, yani hela wanabeba hela afu wanaipeleka wapi sasa?
Unataka kutuambia hivi kwenye masuala haya ya M-Pesa siku hizi yamekuwa juu na masuala ya bando vipi? Kwa hiyo rais wetu yeye mbona hahusiki na chochote na yeye sio mmiliki wa hayo mambo? Yeye kama anachangia kivipi mpaka aanze kumlaumu yeye?
Kwa sababu yeye nahisi yani nguzo yake ya serikali ile aliyoichagua ile, amewachagua watu ambao yani Magufuli aliyowaweka mwanzo amewashusha chini wote. Ina maana amewaweka sasa viongozi wale ambao yeye anaona kama hao ndio wanafaa ili wawe yani wanaenda sawa, yani yeye na hao viongozi wake.
Kwa hiyo nataka kumaanisha hao watu ameandaa kama ni timu ambayo iendelee kukandamiza nchi, sio kunufaisha nchi, si ndio hivyo?
Ndio hivyo yani hiyo ndio maana yangu mimi, kwa sababu viongozi karibia wengi waliochaguliwa na Magufuli, walioteuliwa na Magufuli wote amewashusha chini, amebaki tu nahisi yani ni wachache wa kuhesabia. Sana sana ni Kassim Majaliwa yule ni waziri aliyokuwa pamoja na nani? Na Magufuli.
Na Magufuli. Wewe hapo hivi unasema hivi mama anafanya tofauti na Magufuli, lakini mbona kuna hao wasanii wengi wanaimba wanasema hivi kazi iendelee, maanake kazi ilianza kufanyika toka kitambo. Wewe unaongeleaje ili kuhusiana na hili swala inakaije?
Hapo naongea hivyo kwa sababu gani? In short, hiyo mambo ya kazi, kazi iendelee. Rais wetu Magufuli alianzisha msemo wa kusema hapa ni kazi tu, umeona? Kwa hiyo sasa yani baada ya kutoka yani rais wetu yeye alivyoingia madarakani akatumia ile msemo ambao umeanzishwa na hayati wa kusema kazi hapa ni kazi tu, yeye akaamua asemaje kazi iendelee.
Hapo nimekusoma. Kwa hiyo hao wasanii unataka kumaanisha wanasapoti au wenyewe hawasapoti, wanafanya tu kwa lengo wapate tu mashabiki?
In short ndio hivyo. Wewe mwenzangu unaonaje? Maana mimi naona kabisa yani wewe uwezo ukaanza kusema eti mfano Harmonize, sijui Diamond, sijui Rayvanny, akina Zuchu, akina Mbosso huko, akina sijui na wasanii wengi, hawezi eti akaacha kuimba mziki wake yeye. Yaani yeye kama yeye binafsi eti kwa sababu ya rais anasema kazi iendelee. Sio kazi iendelee, yeye msanii anafanya vile kwa sababu ya kutafuta yani mashabiki. Mfano kama Mondi hata asiposema kazi iendelee, yeye ana shida gani?
Bwana, hapo mimi nimekusoma, lakini wewe unamshauri vipi leo rais afanye nini ili wananchi wake mpate kuridhika na muone rais amefanya kitu na ajenge historia kuwa alifanya kitu kwenye awamu yake?
Hapo bwana, cha kwanza mimi cha kumshauri rais, mimi kama mwananchi ningependa kusema yani katika mikoa ile ambao wana kazi zao kubwa au shughuli zao kubwa ni kilimo, naomba kula wapunguzie bei za mbolea, pembejeo za kilimo na vingine kama hivyo. Ila cha pili, ningemuomba Mheshimiwa Rais apunguze zile tozo za serikali kwenye nini, kwenye mambo ya mitandao, mfano ya M-Pesa, wengine vifurushi bando, kifurushi zamani tulikuwa tunauziwa jelo unapewa MB mia ngapi? Si 500. Sasa hivi jelo wewe ushaenda kununua MB za jelo zimezidi kwenye 200 na.
Hapana, haipo kitu kama hiyo.
Haya, hapo basi ndo ningeomba ushauri apunguze pia bili nyingi nyingi, mfano hata kwenye umeme, vati zile za umeme sijui nini, mambo mengi.
Kwa hiyo akifanya hicho kitu wewe unadhani nyi wananchi mtaridhika na mtaona ni rais amefanya kitu?
Naona itakuwepo ni afadhali, ila sasa nahisi hataweza kumzidi Magufuli. Labda yeye aanzishe vingine vyake vingi, yani Tofauti na alivyovianzisha Magufuli, afu na yeye kuanza kuvimalizia, aanzishe vya kwake kama yeye rais, tuone kama yeye ni rais kweli wa nchi na ameanzisha nini kwenye nchi.
Poa poa shabiki, naona umewakilisha vyema. Inawezekana kweli haya masuala unayafahamu vyema kabisa. Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu hapo ndo mmoja wa raia wako, anasema hivi ufanye hivyo vitu ili mradi nini, ili apate kukuelewa na baadhi yao kama wenyewe wapate kukuelewa kwa vile vitu ambavyo unavifanya. Wenyewe wanahisi kama huko poa na vile vitu au vipi, tafuta namna ya kuelekeza wao nini wafanye au nini utafanya mbele yake ili wazidi kukuelewa, kwa maana wanakuona kama upo sivyo. Asante.